Sekta za kibinafsi na ukuaji wa ubunifu zinaweza kuwa nguzo muhimu katika kufungua uwezo kamili wa ukuaji wa uchumi wa China. Haya ni kwa mujibu wa afisa wa shirika la fedha duniani IMF, ambaye amesisitiza umuhimu wa kuwepo kwa usawa wa biashara zote pamoja na mifumo bora ya kusimamia matumizi salama na ya kimaadili ya akili mnemba. Tazama.
Kwenye mahojiano ya kipekee na shirika la televisheni la CGTN, Marshall Mills, ambaye ni mwakilishi mkuu wa IMF nchini China, alieleza maoni yake kuhusu namna sekta binafsi inaweza kuchangia pakubwa katika kukuza uwezo wa uchumi wa China. Mills alisisitiza hitaji la kuwepo kwa mazingira bora ya kisheria na ya udhibiti yatakayowezesha mashirika binafsi kustawi. Alisema kuwa licha ya maendeleo yaliyopatikana, hatua zaidi zinahitajika, ikiwemo mapendekezo ya kuhakikisha usawa wa kiushindani kati ya mashirika ya serikali na yale ya kibinafsi ili kutoa fursa sawa kwa biashara zote.
So these are very welcome steps to encourage private sector development, which, as you say, is a key for future economic growth in China. It's important to foster a clear, predictable, and transparent regulatory environment for private business. And we're looking at the measures taken so far. We think there's more measures that could be taken to encourage that going forward.
Wakati huo huo, Mills alielezea uwezo mkubwa wa mabadiliko unaoweza kupatikana kupitia ubunifu, hasa katika sekta za AI na roboti ambazo zinakuwa kwa kasi, na anaamini kuwa zinaweza kuwa kiini cha ongezeko la faida na ukuaji wa uchumi wa China.
We're developing a range of proposals to encourage private sector growth, including leveling the playing field between state-owned enterprises and private enterprises, leveling the broad-based structural reforms that give every enterprise an equal chance to succeed. So that's one of the key focuses.
Hata hivyo, Mills pia alionya kuhusu hatari zinazohusiana na AI, ikiwemo hofu ya upotevu wa ajira na ongezeko la pengo la kiuchumi, na akasisitiza umuhimu wa kuwa na mifumo thabiti ya kisheria inayokuza matumizi ya AI kwa njia ya kimaadili, huku ikisaidia kukuza ajira na teknolojia.
At the same time, it does raise concerns about job losses and potential increase in inequality. So it's important to establish good frameworks for its adoption. You want a regulatory framework that incentivizes companies to adopt AI in ways that's safe, in ways that promote human employment as well as investment in machinery and in robotics, and ensure that it's used in an ethical way. So these are challenges that people are just starting to grapple with now.